Isaya Benson Mwakilembe, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, naam.
Asante sana. E bwana, sasa Mwakilembe,
Eh.
kuna taarifa chache ambazo hatujafahamu ni kwa nini na kwa nini viongozi hawa wanafika hatua wanaanza kutukanana matusi makubwa.
Mhm.
Tunashindwa kuelewa ni hasira za mkisi, tunashindwa kuelewa ni vita vya kunguru, tunashindwa kuelewa ni wamevurugika akili, lakini pia usahau ya kwamba kuna viongozi wengine akili haziko sawa. Mwakilembe, utafiti wa Twaweza wa mwaka 2015 2018 ulisema wazi kabisa watu wengi wanaumwa ugonjwa wa akili.
Mm. Mhm.
Mwalimu, unanisikia?
Naam. Nilikuwa sikupati lakini sasa nakupata.
Nasema hivi, utafiti wa Twaweza wa mwaka 2015 16 ulisema watu wengi wanaumwa ugonjwa wa akili.
Eh. Aha. Sasa hiyo Twaweza, huo utafiti ni wa wapi? Si Bongo hiyo?
Tanzania.
Ah, ni Tanzania huku wewe wanafanyia utafiti wapi? Marekani?
Watanzania ndio wanaumwa ugonjwa wa akili.
Wao walitufanyia sisi tathmini sasa. Sasa kila kati ya watu wanne basi mmoja hapo
Ana chembe chembe za ukichaa.
ana chembe chembe za ukichaa, lakini wanasema popote pale mnapoenda lazima msisahau kwenda na mpuuzi mmoja, ili mambo yakiharibika basi yeye analitibua jumla. Ehe, sasa hawa viongozi wanaotukanana ni wakina nani?
Haki ya Mungu. Ukienda sehemu lazima muwe na mpuuzi mmoja.
Mpuuzi mmoja lazima awepo, na mkiona mambo yamekuwa magumu mnamshtua tu, oye, anzisha hapo. Basi mpuuzi yule akishalianzisha kishaharibu mambo, mnatimuka mnaondoka. Sasa jamani, tutarudi tena wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ya Twaweza iko sawa, iko sawa.
Basi ndugu yangu Mwakilembe, Sleeping Biden ama Joe Biden, rais huyu wa Marekani ni mmoja ya marais wazee zaidi.
Ehe,
Unajua Mwakilembe, tuna marais wazee zaidi kwa sasa wako watatu.
ehe.
Yuko Lula da Silva kutoka Brazil, ni mmoja ya rais mzee sana duniani.
Mm, mhm,
Yuko pia Joe Biden, pia rais mmoja mzee sana duniani pia vile vile.
mhm, mhm.
Yuko pia na mfalme wa Uingereza, mfalme nani anaitwa yule? Charles.
Chazi eh.
Charles na naye ni mmoja wa rais mzee, no, sio rais yule. Mmoja wa viongozi wazee zaidi duniani Mwakilembe.
Usimsahau Paul Biya.
Afrika, Paul Biya.
Usisahau lakini pia nani Ebola, Bora Tinubu.
Tony Bola, Tinubu.
Ehe.
Sasa Mwakilembe tuachane hao kina Paul Biya na kina Tinubu, hao katika listi ya viongozi tuwatoe. Katika listi ya viongozi tuwatoe.
Eh.
Huyo Paul Biya na Tinubu, hao sio viongozi, hao ni viraka.
Mhm. Eh.
Kama sio viraka ni viraka, wala sio vibaraka, ni viraka.
Eh.
Ni viraka. Mwakilembe, kwa hiyo Biden amemtukana mtakatifu wa vita, jasusi wa zamani wa KGB.
Mhm.
Yaani unamtukana mtakatifu wa vita.
Mm. Mm.
Yaani unakaa sehemu unamtukana kabisa matusi makubwa makubwa, unamtukana Vladimir Putin ambaye yeye kama yeye, yani hapa ndugu yangu Mwakilembe. Yaani sasa wewe badala umbembeleze, badala ufanye appeasement, u apply kinaitwa appeasement.
Eh.
Mwakilembe, samahani kidogo, kama tunaendelea mwaka 1935, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani
Eh. Mhm.
walisaini mkataba mmoja unaitwa appeasement policy.
Eh.
Appeasement policy, to appease it is to please somebody, to make somebody happy, ili kuepusha majanga zaidi.
Mm.
Umezungumza mambo ya mnavyoenda sehemu na chizi mmoja.
Mm.
Sasa Uingereza na Ufaransa wamefanya machizi kwamba Hitler alikuwa ni wa moto sana, ikabidi wamfurahisha Adolf Hitler, wakasaini mkataba unaitwa appeasement policy.
Mm.
To appease it is to make someone happy. Ndivyo jinsi ilivyo kwa Biden. Itiwe kipindi hiki awe mpole, awe mstaarabu, achekecheke kama hana akili timamu, ili Vladimir Putin apunguze makali. Isipokuwa sababu ya uzee wake, Biden yeye anatukana matusi makubwa, matusi ya nguoni, anamwita Vladimir Putin crazy sobo.
Mm. Mhm.
Mwalimu, nimesikitika sana.
Ndo hivyo.
Yaani leo imeniuma sana.
Ndo hivyo. Na haya matusi yamekuja ni baada ya mtata Vladimir Putin kuchukua mji wa Avdiivka.
Sasa inawezekana kwa sababu pia vile vile wanasema ngumi umeshindwa, mdomo pia hauna.
Ndo hiyo sasa. Unajua hata kwenye Biblia kuna bwana mmoja alikuwa anaitwaga Goliati, alikuwa ni mtaalamu wa matusi yule jamaa. Goliati alikuwa anatukana yaani na akianza kutukana anaanza asubuhi mpaka mchana kabla hajaenda kunywa nini, kunywa sijui ni pombe, sijui ni chakula cha mchana kile. Alafu akikunywa pale akipumzika kidogo anarudi tena anaanza kutukana. Umo kwenye Biblia umo. Ndio maana sasa unaona naye Daudi alikuja naye akaanza matusi naye. Maana sasa wewe unatukana matusi na mimi hapa mtaalamu wa matusi pia vile vile. Sasa Goliati ndo kidogo ikamshtua, nani tena wewe ananitukana tena? Ndio pale sasa Daudi akapata mwanya wa kufanyaje kumshinda Goliati. Kwa hiyo mijitusi bwana, watu wa namna hiyo wapo. Sasa Biden kumtukana tena mtakatifu wa vita, alo, mbona hatari hii?
Mwalimu anasema kwamba yani nguvu huna, sawa, nguvu za kupigana Mwakilembe huna, mdomo pia huna.
Hapo sasa.
Sasa Joe Biden yeye amekasirika sababu wanafikiri labda Vladimir Putin yeye ni mtu ambaye yupo yupo tu.
Mhm.
Kumbe wale watu wamesema, alishazungumza, mbona amerudia mara nyingi.
Mm.
Tarehe 24 mwezi wa pili 2023 alizungumza, tarehe 9 mwezi wa 5 2022 alizungumza, tarehe 10, tarehe 4 5 mwezi wa 11 2022 pia alizungumza Mwakilembe, kipindi haya majimbo yanajiunga kwa upande wa Urusi, alizungumza pia vile vile ya kwamba tupo hapa kwa ajili ya kukomesha wahuni, kukomesha wahuni na kumaliza uhasama, kwa sababu tusipofanya hivi leo itakuwa ni balaa tupu baadaye.
Mhm. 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 Mm.
Tupo hapa kwa ajili ya kupigania taifa letu sisi la Urusi liko hatarini, kumaliza uhasama. Kumaliza uhasama ni kwamba lazima umalize adui yako, umalize, umfute.
Mhm. Mhm.
Umfute adui yako. Hapa ndo uhasama unakuwa umeisha. Umfute adui yako ndo uhasama unakuwa umeisha. Lakini pia vile vile wakishaanzaga wale wenzetu, yani wakishaamua tu kwamba ukiwa tu ameamua kuvamia nchi, basi habari imeishia hapo. Hawajawahi kurudi nyuma.
Ndiyo.
Hata kama watakufa wote, hawajawahi kurudi nyuma. Wao ni mbele mbele yao. Sasa Marekani amejaribu kutumia mbinu zote, kukatumia mbinu ya vitisho. Kwanza mwanzoni walimdharau. Tulizungumza hapa mwaka juzi, tukasema kwamba Mwakilembe, hawa watu kosa kubwa walilofanya ni kumdharau Vladimir Putin.
Kweli.
Na Vladimir Putin anasema hivi, jamani, nimewaomba kwa miaka 10, njooni tukae chini tuzungumze. Tukae chini tuzungumze, ama miaka 10 tuyazungumze. Umeona mkataba wa mwaka 2005 wa Minsk wakauvunja wao wenyewe.
Mm.
Na Vladimir Putin aliwaambia hakuna watu wa hovyo, yaani watu ambao wepesi wa kuvunja mikataba kama wazungu wa Umoja wa Ulaya na wa Marekani.
Mhm.
Wepesi mno kuvunja mikataba. Sasa leo hii wameona kabisa kipigo kinatembea.
Mm.
Kipigo. Wakasema tunapeleka Patriot, akasema leteni Patriot yenu.
Mm.
Tukiipiga msitulaumu, tutaipiga hiyo Patriot.
Mhm.
Hapana, tunapeleka Patriot, wakapeleka, imechezea.
Mm.
Tunapeleka Abrams, hivi ndio venyewe, wakapeleka, wakachezea. Tunapeleka si Challenger, hii ni balaa tupu, tumeimodify, wakapeleka, wakachezea. Tunapeleka Leopard, wakapeleka, wakachezea. Tunapeleka Storm Shadow, wakapeleka, wakachezea. Tunapeleka HIMARS, sasa tunaenda kumnyosha Putin, wakapeleka, wakachezea. Tunapeleka MMI underscore nini, wakapeleka. Tunapeleka ndege. Mwisho wa siku ndege hazijaenda. Wa Ukraine wengi hawajui Kiingereza, kuendesha ndege hawajui, wapo hapo tu kama misukule, kipigwa na pigwa. Sasa mwisho wa siku kwa mambo yote hayo, Avdiivka imeenda, Bakhmut imeenda, Krinki imeenda, Zaporizhia imeenda, Kherson imeenda, na kuna kajimbo gani kalienda baadaye Urusi akakurudisha.
Mm.
Upande fulani wa Dnipro, Urusi alirudisha, aliwaachia ule ng'ambo ya mto. Hiyo kitu chukueni. Haya, Kharkiv walirudishia, kipigo kinaendelea, silaha zimeisha, hela hakuna, vurugu mechi, uchumi umeyumba, dola inaporomoka na pale inashuka, na pale inashuka, utafikiri na pressure. Mambo yamekuwa magumu. Mwisho wa siku sasa wamekosa cha kuzungumza, wazungumze nini? Kilichobaki ni kichwa cha mjinga sasa, ni matusi, ni matusi.
Mhm.
Wanamwita Vladimir Putin kwamba eti yeye ni crazy sobu. Mwakilembe, unajua maana crazy sobu?
Ni nini?
Haujui maana crazy sobu, Mwakilembe?
Sijui ndugu yangu, nieleweshe.
Crazy sobu ni tabia fulani
Mm.
Yani mtu anakuwa kama vile amechanganyikiwa,
Mhm.
anaongea ni mtu ambaye ni kichaa, sawa, alafu anaongea huku anapiga ukunga,
Mm. Mm.
yani mtu ambaye kama vile zimehama, yani hamna uhusiano katika ubongo wake, yani ndo crazy sob.
Akili na kinywa vinakuwa havihusiani.
Yani mawasiliano, yani kinywa na kinywa kinaongea cha kwake, yani mambo yaeleweki.
Mm.
Sasa Biden amemfananisha Vladimir Putin na crazy sob, mtu ambaye amechanganyikiwa huko anaropoka ropoka ovyo, anaongea ongea ovyo, ndio maana ya crazy sob. Lakini umesikia majibu yake, lakini
Putin amejibu nini?
Putin ajibugi mambo kama hayo.
Ehe.
Aliyejibu hapo anajibugi wale msemaji wa ikulu ya Urusi na msemaji wa mambo ya nje ya Urusi na Dmitry Medvedev, hao ndio wanajibugi mambo ya Vladimir Putin.
Ah. Aha. Eh.
Putin ajibugi huo ujinga.
Aha.
Aliyejibu wa kwanza ni Maria Zakharova.
Mhm.
Unajua kwa sababu gani Biden amemwambia Putin crazy soap?
Mhm.
Unakumbuka kauli ambayo ilizungumza Putin
Alisemaje?
ya kwamba kati ya Biden na Trump unamchagua nani?
Akasema anamchagua Biden.
Akasema anamchagua Biden. Unajua ni kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu Biden hana akili.
Eh, eh.
Biden kichwa ni kibovu, hajitambui, hajielewi, ni mjinga.
Eh. Mhm.
Vile vita vingeshaisha tangu mwezi wa 3 mwaka 2022.
Mhm.
Yeye ni mpuuzi, akampigia simu Bosco nani Bojo. Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo yeye Putin anaona kabisa Biden ni mzuri zaidi kwa kumtumia kwenye makosa, si mpuuzi.
Mm. Mm.
Lakini Trump anasema Trump hatabiriki.
Mm.
Na mtu ambaye hatabiriki ni mbaya zaidi, uweze, yani mtu ambaye hatabiriki ni hatari sana Mwakilembe.
Ndio.
Kwa hiyo alivyomwambia kwamba Biden, mimi ningemchagua Biden, maana ni kwamba ni udhaifu mkubwa, unachaguliwaje?
Ehe, na adui.
Mimi kwamba Biden ni soft.
Eh.
Trump aliyosema kwamba dunia iko vitani sababu dunia sasa inaendeshwa, inaongozwa na watu ambao ni very soft, soft leaders. Soft leaders ni Biden. Sawa? Akamwita Putin kwamba eti ni crazy, so kwamba ni mlopokaji. Ndio hiyo kauli za kwamba huyu ni mlopokaji, anapolopoka ovyo.
Mm.
Kuchaguliwa kwamba eti mimi bora Biden, wakati yani Putin anamwadhibu Biden, anamwadhibu vibaya mno, anamwadhibu kwenye uchumi, anamwadhibu vitani, propaganda, teknolojia, kila kitu anamwadhibu. Alafu Putin huyo anamwambia kwamba mimi ningemchagua Biden, maana ni kwamba amemdharau. Hiyo ni dharau Mwakilembe, sio kukubali, sio kukubali. Hiyo ni dharau ambayo Biden ameona hapa nadharaulika hapa.
Eh.
Hapa nadharaulika hapa.
Eh.
Akamwambia mwenzake crazy sobo. Lakini Dmitry Peskov na Maria Zakharova
Mhm.
amesema yule mzee ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Biden ni mgonjwa na ni mlopokaji.
Mhm.
Lakini matokeo zaidi na kwa kauli yake hiyo lazima mambo yatakuja kumtokea puani.
Eh.
Hiyo kauli ambayo amezungumza Biden, mambo lazima yamtokee puani. Siku sio nyingi, wamesema siku sio nyingi, lazima mambo yamtokee puani ili ajifunze kuzungumza vizuri.
Mhm. Eh. Ehe.
Mwalimu la Mungu.
Ah.
Sasa tunajua ni mambo gani hayo? Hatujajua ni mambo gani hayo.
Eh.
Hatujui ni nini shida kimetokea hapo mpaka mtu mzima mwenye akili zake timamu anaanza kutokana matusi.
Mhm.
Maana ni kwamba ameshindwa.
Mhm.
Ameshindwa. Yaani amekuwa amefeli vibaya mno.
Mm. Mm.
Mwalimu.
Naam.
Sasa matusi haya mimi mwenyewe nimejisikia vibaya. Mimi naomba niishie hapa. Matusi haya bwana,
Sawa bwana.
sikia vibaya sana mimi matusi haya, nimesikia vibaya sana.
Hayafai, hayafai.
Haya ndugu yangu.
Haya, nakushukuru bwana.
Haya haya.